Mi kwa majina naitwa Engineer Kevin. Umejua mimi ni mfuasi wa William Samoei Ruto na nimesikia vile watu wameongea, nimesikia vile watu wameongea, na mi nataka niwaambie, umejua kila soko huwezi kosa mwenda wazimu. Saa hii kuna tabia ambayo imetoka Kenya, watu wanapinga mradi ya William Samoei Ruto na hao ndio wanalia ati hakuna kitu ambayo Ruto anafanya. Na wacha nikwambie, Ruto akisema anataka kuleta mashine ambayo inaunda chapati, mulisema hapa mnataka employment. Ruto amekubali because hizo machapati haitakuja kuuzwa hapa. Hizo machapati itapelekwa supermarket, itapelekwa pale Karen, na wananchi wetu wa Kenya ndio watakuja kufanya hiyo kazi. Sasa hivi mnakuja kulia hapa ati mutaki. Kama imekosekana, wacha niwaambie my friend wa Kenya, msidanganywe na wakora. Msijifanye hapa. Si kuna kampuni hapa ya kutengeneza nguo hapa hapa Industrial Area. Mlikataa. Hapa inatoka hii nguo mnavanga hizi inatoka aje? Ya. Lakini ilipigwa na serikali ile iliyopita. So acha nikwambie, Kenya hapa tumejua kuna wale wanalipwa kukuja kupinga miradi ya serikali na tutadili na nyinyi. Na upinge na ujumbe utajificha. Raundi tutakubembeleza nyinyi.
Hiyo ni ukweli, utakimbia.
Ruto, leta hiyo kampuni ya chapati hapa Kenya. Vijana wana kazi. Mnapiga kazi na mnataka kazi. Kwani nyinyi mnataka kuwa wapi? Kuna wale wamesoma catering. Kuna wale wamesoma catering wanaweza fanya hiyo kazi, hii chapati uzwe, hata inaweza safirishwa pale mpaka ng'ambo. Si chapati yenyewe ya kawaida mnapika kwa nyumba yenu imekauka. Hii ni chapati original bwana. Wacha nimalize hivi ya mwisho. Mimi nataka niambie kitu ambayo ilifanyika Kisii. Hiyo kitu mimi kama Engineer Kevin, mfuasi wa William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, sikufurahia.
We ng'ano otieki, do ng'ano
Tumeshachunguza, tumejua Onyonka senator wa Kisii ndiye aliorganize wale wakora wapige Raila Amolo Odinga kelele.
Simu ni Okumse dhi miyi adhi gina.
Na tunawajua. Huyo mtu anaamanga kwa chama kama malaya. Juzi alikuwa sijui Ford Kenya, amerudi ODM. Ile 2013 alikuwa PNU. So amekuwa malaya wa chama. Sasa amekuwa ODM Onyonka.
Yawa.
Sasa amekuwa ODM, anataka kuhama, ataenda kudanganya Matiang'i aache kazi yake ya bank, akuja danganywa Kenya. Usijaribu Matiang'i. Wewe fanya kazi yako. So Wakisii, mwache kupewa 50 bob, mnakuja kulia ati mnafukuza Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga si rika yenu. Raila Amolo Odinga ni Mkenya na kuna haki ya kusupport William Samoei Ruto.
Okumbe.
Na tuko na haki kukaa kwa serikali. So hiyo mchezo yenu mnaongea ati mnafikiria wengine kwa serikali ndio mzuri. Hiyo tumbavu yenu mpeleke mbali.
na usianze kunishikashika masikio nakupiga hedi.
Sisi tuko ndani ya serikali 1000 times. Na tuogopi kusema.
Ni peti.
Na tunasupport William Samoei Ruto mpaka mwisho. Nikimalizia kabisa alafu nywele sasa uingie.
Lazima ulikuwa unanionea ria nikishika
William Samoei Ruto, mimi ni kama chairman wa Broadways hapa Jacaranda. William Samoei Ruto atakuja hapa Embakasi East. Kesho tutakuwa naye pale juu.
hiyo
Umoja. Mimi nitakuwa Umoja hapa chini, mimi sitakuwa because nitakuwa nimeenda mbali. Mimi naomba Wakenya wote hapo wako hapa, Wajaluo wote na kabila yote hapa, mkaribishe William Samoei Ruto akuja waletie maendeleo. Muache ukora
Kuje na majani.
na pesa itakuwa.
Na chapo.
So hii maneno mingi, mkubali serikali ifanye kazi yake ndio Kenya ikuwe sawa. Tuache mambo ya ukora na kulipa vijana wadogo wadogo pesa kupiga kelele kwa serikali. Thank you.
Mashine ya chapati.